Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya maombi,
it's an intercessory day,
siku ya huzuni mwingi,
a day of so much sorrow,
maana ni siku ambayo ilichaguliwa makusudi
because it's a day that was set with a purpose.
kuombea watu,
We pray for people.
kuombea shida za kila aina.
We pray over every kind of problem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanapata uzima, wanapata amani, wanaokolewa kwa maombi sana inaombwa hapa.
People get life. They get peace. They are saved through the prayers conducted here.
Mimi kabla sijaokoka nilifika mahali nikasikia nimechoka na ile dunia,
Before I was saved, I got to a point and felt that I was tired with the world.
kawa natafuta mtu wa kunishuhudia,
I was seeking for someone who can testify to me.
simuoni.
I could not find any.
Naona kwenda kanisani mimi mwenyewe naona aibu, maana wananijua ni mlevi.
I find that going to church myself, I feel ashamed because they know me as a drunkard.
Naenda vilabuni wakiniona, sasa nitaingiaje kule kanisani?
I go to the clubs, and they see me. Now, how will I get to the church?
Nikawa nimedangana, sina la kufanya, nikakaa tu, mtu akunishuhudia hakuna.
So I had really struggled and I had nothing to do. And I stayed. There was no one to testify to me.
Lakini ndani nasikia nimekubali kuokoka,
But in me, I was feeling like I had accepted salvation.
lakini wakuniambia sasa anipeleke kule, ndiye alikuwa hajafika bado.
But there was no one to tell me and take me to church. It had not yet come.
Siku moja mfanyakazi mwenzangu
One day, my fellow workmate
akaenda akaombewa, akaja akanishuhudia, akanikaribisha, twende tukasalimie mwalimu wao.
went and was prayed for. Then he came and testified to me, and he welcomed me. That let's greet our teacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaenda, yeye yuko mbele, mimi niko nyuma.
We went. He was in front, and I was following him.
Nataka aseme Bwana asifiwe,
I want him to say, praise God.
na mimi niseme habari zenu.
And I say, how are you?
Lakini aliposema ile Bwana asifiwe, yule mwalimu akaniuliza, umeokoka?
But when he said, praise God, the teacher asked me, are you saved?
Kamwambia hapana.
I told him no.
Unataka kuokoka?
Do you want to be saved?
Eh.
I said yes.
Basi ndio zilikuwa salamu zangu hizo.
Now those were my greetings.
Nikaambiwa njoo hapa ndani.
I was told, now come here.
Nikaingizwa kwa room
I was put into a room.
ya lodging nyingine inaitwa Salama Lodge.
It's in a waiting bay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaomba toba hapo
And a prayer of repentance was prayed over me.
kwa lodging. Hata mhubiri aliona kazi rahisi sana.
Even the preacher felt it so easy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuwa na vita vya kuzunguka huku na huku ili nipate kuelewa, ili niokoke.
He did not have to move round and round for me to understand, for me to be saved.
Aliniuliza tu, umeokoka?
He just asked me, are you saved?
Kamwambia bado.
Then I told him, not yet.
Unataka kuokoka? Eh.
Do you want to be saved? Yes.
Aingia hapa.
Now get in.
Nikaombewa sala ya toba.
And the prayer of repentance was prayed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaombewa sala ya toba.
I was prayed for the prayer of salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo nikawa ndio nimeokoka mpaka leo.
And that way I had gotten salvation to this day.
Kuonyesha ilikuwa iko tayari hii safari.
To show that I was ready.
Sijakuwa na mabadiliko ya kuona sasa nirudi nyuma au nifanye nini.
I have not had changes or feeling that I backslide or I do something contrary.
Vile niliomboa sala ya toba siku hiyo
I was prayed for the prayer of salvation that day and to this day.
na mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kila kitu ikifika, nilipokuja hapa ndio nikajua kumbe ni yale maombi yanaombwa hapa.
So when something comes, when I came here, that's when I knew that it's those prayers prayed.
Yanafikia wengi, yanagusa mioyo ya wengi, yanagusa akili za wengi.
They reach many. They touch the hearts of many. They touch the understanding of many.
Mtu anajikuta mwenyewe anatamani tu kuokoka na hajui sababu ni nini.
One finds himself feeling like being saved, and he does not know what is causing that.
Kumbe kuna mtu anaombea watu wapate mema, anaombea watu wageuzwe na Mungu, wapewe njaa na kiu za haki.
Yet there's one that prays for people, that they find goodness. He prays for people, that they be reformed by God, that they be given the hunger, and to keep righteousness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nishukuru Mungu sana.
So I really thank God.
Nikajua maombi ya hapa kumbe anafanya kazi kubwa sana.
I knew the prayers in this place, they truly work greatly.
Unaona mtu anakuja kutafuta kuokoka mwenyewe,
Find that someone is coming to seek for salvation himself, yet has been touched by those prayers, and he does not even know.
kumbe ameguswa na maombi, hata yeye mwenyewe hajijui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja kwa maombi, tusikilize mtumishi wa Mungu.
So whenever we come for the prayers, we listen to the servant of God.
Yeye hutangulia kufundisha kwanza, kisha akatuongoza.
He teaches first, then he guides us, that we go and pray over this matter.
Twendeni tuombee neno hili. Akisema twendeni tuombee neno hili, sote twendeni kwa neno hilo.
When he says that let's pray over this matter, let's all pray over that matter.
Na kama una neno lako ulisahau kuandika barua,
And if you have your own issue, you forgot to write a prayer request.
Bwana Yesu asifiwe sana, ukakumbuka Litie pale kwenye maombi.
Amen. Now you remember Include it in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa nawe umeacha yako, unaombea wengine, Mungu naye atajibu haya maombi yako.
Because you've also forsaken your cares and you are praying for others. God too will answer your prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atajibu haya maombi yako, maana ni maombi ya wenye haki hayo.
He will grant your desire. Because they are prayers of the righteous.
Mwenye haki ni yule anafanya neno afaike mtu mwingine, yule anafanya neno afurahi mtu mwingine.
A righteous is he who does something to benefit another. It's someone who does something so that someone else can be joyful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maombi ni kitu cha muhimu sana.
So prayers are very much important.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko tayari, tumpe nafasi mapema
So the servant of God is ready. Let's give him chance early to speak to us and guide us.
anene na sisi, atuongoze, maana kuna maneno amepewa kabla hatujaenda kwa maombi, kabla hatujaenda kwa maombi, atuongoze kwa hayo, ndipo baadaye tuingie kwa maombi.
Because there are words he has been given before we go for prayers. Before we move to prayers, he will guide us in that. Then later, we'll get to prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, man of God. Speak to us.
Hii ni saa ya maombi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakalo kujalia nalo.
This time for intercession, you tell us every word God of the founder mother will give you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Sana wapendwa,
Praise God, brethren.
ni jioni njema Mungu wetu ametupa tena,
It's a good evening our God has granted unto us.
tulinda tangu jana,
He has secured us from yesterday,
tulaza salama,
has made us sleep well,
tuamsha salama.
has woken us up well.
Tumeona jioni mchana mwema
We've had a good day.
mpaka tumefikishwa masaa haya.
Now we've been made to reach this hour.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda, anatujali, tuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
Our God is good, and He loves us, and He cares for us. He thinks good upon us, that we have hope and expected end.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutembea ujue Mungu anakupenda
While walking, know that God loves you, and He's thinking good upon you.
na kuwazia mema. Mawazo yake ni mema kwako na kwangu.
His thoughts are good upon you and to me.
Kuna ubaya, si kusudi la Mungu hilo.
There is wickedness, that's not the will of God.
Lazima Mkristo ujue hilo.
As a Christian, you should know that whenever you walk, you know that God loves you.
Unapotembea najua Mungu ananipenda, hakunivuta bure wokovuni.
He did not draw me to salvation in vain.
Njaa yake ni kutia mema maishani mwangu.
His hunger is to instill goodness in my life, that he may be glorified.
Atukuzwe yeye. Haleluya.
Hallelujah. That he may be glorified, not me.
Atukuzwe yeye, si mimi. Atukuzwe yeye.
For him to be glorified.
Ndio unapotembea huko nakata tamaa, huoni Mungu anakujali.
That's why whenever you walk fainting, feeling that God does not care about you, it's not that that way you are pleasing God.
Si kwamba ndio wapendeza Mungu. Kile unatembea una amani kwamba Bwana ananipenda.
Whenever you walk, have peace and know that God loves you.
Ndio maana alinivuta akanileta.
That's why he has drawn me and brought me.
Kwa hivyo manyonge haya nilionayo yataondoka.
Therefore, those weaknesses will go away.
Maana yeye aliyeniita aliniitia mema.
Because he who called me, called me for good.
Amani hiyo na amani hiyo moyoni mwako, na amani hiyo moyoni mwako.
That peace. And that peace in your heart. And that peace in your heart, God is pleased that there is my child who hopes in me.
Mungu anapendezwa pale na mwanangu ananitumaini mimi, nanitarajia mimi nitende mema kwake.
He's expecting good from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha nikifanya atanitukuza, maana amenitumaini mimi, ananiamini.
To show that when I do it to him, he will glorify me because he has hoped in me and he believes in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapendeza Mungu.
That way you please God.
Tunaona kesho Mungu amefanya.
You'll find that tomorrow God has done it.
Hapendi mtu akata tamaa.
He does not like people who despair.
Haleluya. Na wakulia machozi, maana mabaya yako, manyonge yako.
Hallelujah. And one who weeps because evil is there and there are wicked weaknesses.
Si kwamba ukilia machozi ndio Mungu anapenda.
It does not mean that when you shed tears, God is pleased with that.
Machozi ni ishara ya kukata tamaa.
Tears mean that you fainted.
Huoni anaweza.
You don't feel that he's able.
Waona ameshindwa kufanya mema kwako.
You feel that he's unable to do good to you.
Lakini furaha na amani,
But rejoicing and having peace.
shida iko na amani
The problem is there, but you have peace.
kwa Baba Mungu Kristo Yesu Bwana wetu.
To the Lord God and Christ Jesus our Lord.
Amani kwamba manyonge haya Bwana ataniondolea.
Peace that these weaknesses God will take away.
Naimba imo nguvu nguvu damu ni mwa Yesu.
And you pray that there is power and power in the blood of Jesus.
Kesho utaona kitu chema Bwana ameweka.
Tomorrow you'll find something good God has given you.
Utaona amefanya.
He will give you.
Kesho utaona ameleta mema, maana amekuona unamtumaini yeye.
Tomorrow you'll find that when he brings goodness, because he has found that you've trusted in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akina Shadraka, Meshaki na Abednego akamwekea tumaini Mungu wao.
That's why Shadrach, Meshach, and Abednego trusted in him.
Alafu akajitoa sasa.
Then they offered themselves.
Mungu akapendezwa sana.
God was really pleased.
Watu hawa ambao wamenitumaini mimi,
These people who have trusted in me,
tena wamejitoa hata kuungua moto,
and they have given up themselves even to burn in the fire.
lengo wasinikosee mimi.
The idea is that they don't do something against me.
Wako tayari kuungua moto wasinikosee mimi.
They are ready to be consumed by the fire, not to make me sad.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako tayari wafutwe kazi,
They are ready to be jobless.
na walikuwa ni watu wenye madaraka
And there were people who had positions.
makubwa tena
They had ranks
katika Babeli, ni maliwali, wana vyeo, lakini wako tayari vyeo wavikose,
in Babylon. They were governors. They had ranks. But they were ready to lose their positions, to lose their jobs,
kazi wazikose, lakini kwamba waende kando na Mungu, hilo hatuwezi fanya.
but that they go contrary to God, that they could not do.
Mungu alipoona hivyo tumaini hilo na kujitoa huko, akawaokoa katika tanuru ya moto,
When God saw that, that hope, and the way they had given up themselves, he saved them from the furnace of fire.
akafanya moto usifanye kazi juu ya miili yao.
He made the fire not to consume their bodies.
Yesu Kristo akaingia katika tanuru na wao
Jesus Christ came into the furnace with them.
wametupa watatu.
Three were thrown in, and Jesus appeared, and he silenced the fire.
Yesu akaingia humo ndani akauzima moto. Hata wewe moto ulioko maishani mwako, ni dhiki gani iko maishani mwako, ni fedha gani ziko maishani mwako, lakini ujaliwe kumwekea yeye tumaini na kujitoa kwake.
Even you, the fire that is in your life, whatever tribulation is in your life, whatever dismay is in your life, but you be enabled to put your trust in him, and you give out yourself to him.
Kichache chako unacho kweli, lakini wajitoa uaminifu kwa kichache chako kile, kutii Mungu anavyokuagiza, maana yeye ndiye tumaini lako, huoni tumaini jingine.
The little you have, you offer faithfully to obey the way God commands you. Because he is your hope, you have no other hope.
Ni kufanikiwa kwako wa kutarajia kwa Mungu wa mwanzilishi.
Your prosperity, you expect it from God of the founder.
Kwa hivyo ni kichache kweli, lakini mbona nikizuie?
So it's truly little, but why should I withhold?
Na ninayemtazamia aniinue katika maisha yangu ni Mungu, sina tegemeo lingine.
And the one I'm expecting to uplift me in my life is God. I have no other hope.
Kichache kile unakuwa mwaminifu kwa Mungu, ni zaka, ni shukurani.
You be faithful with the little, be it tithe or thanksgiving.
Utaona Mungu yule moto ulio maishani mwako na fedheha zilizo maishani mwako na kutofaulu kuliko maishani mwako na kutoweza kuliko maishani mwako,
You will find that God, the fire that is in your life, and the shame in your life, the failures in your life, and the not being able to succeed in your life,
mtu wa nne atakuja ni Bwana Yesu.
the fourth person will come, and that is Jesus.
Utaona lazima kutofaulu kule, hata pale huwezi kitu atakuwezesha kufanya kitu,
You will find that he puts off the failures. Where you are not able to do something, he will make you able to do.
na ni yeye mwenyewe atafanya mlango, na mlango ukifanywa na Bwana Mungu wa mwanzilishi, ni nani ataufunga mlango huo?
And it's him who will make a way. And when the Lord makes a way by God of the founder, who will shut that door?
Hamna, maana umefunguliwa na Bwana Mungu.
There is no one, because it has been opened by the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa
Read for us
Danieli 3 hiyo kuanzia 28 teremka huko chini.
Daniel 3:28 downwards.
Hawa walikuwa ni wanadamu kama sisi,
These were human beings like us.
walikuwa wanadamu kama sisi leo.
They were human beings like we are.
Si kwamba walikuwa malaika akina Shadraka, Meshaki na Abednego,
It's not that Shadrach, Meshach, and Abednego were angels.
na wao ilikuwa ni tanuru ya moto.
And in the furnace of fire,
Leo shida ziko, utapitia mambo magumu, changamoto katika ndoa, changamoto katika maisha.
today problems are there. You'll go through hardships, challenges in marriage, challenges in life.
Huo ndio moto huo, lakini muwekee Mungu tumaini
That is the fire. But you put your trust in God.
katika changamoto hizo.
In those challenges, do not sin against God.
Usimtende Mungu dhambi, ujitoe kwa Mungu wa mwanzilishi
You offer yourself to God of the founder
katika upungufu wako, lakini ujitoe kuwa mwaminifu.
in your deficiencies, but you offer yourself to be faithful.
Usiende kando na la Mungu, utende mapenzi yake, atakuokoa tu kama alivyookoa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Don't go contrary to that of God. You do the will of God. He will save you, as he saved Shadrach, Meshach, and Abednego.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakayonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, Who hath sent his angel and delivered his servants that trusted in him, and have changed the king's word and yielded their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God. Therefore I make a decree that every people, nation, and language which speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after this sort. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Ukiona Mkristo
When you find that a Christian
au mwongofu yuko ndani ya wokovu, mahali watu wanapata mema, watu wanapata afya, wanapata amani, njia zao zinamwangaza, wanakufanikiwa, lakini yeye ni fedheha.
or a saved person is in salvation, where people find good, people get the help, they get peace, their ways are lightened, they have prosperity. But for him it is dismay.
Yeye hana amani ile wandugu wanapata na wadada wanapata.
He does not have the peace that other people have.
Kwa nini anafanywa jaa mtu huyu nyumba yake?
Why is this person being made a dunghill?
Maisha yake yamefanyika jaa kwa nini?
Why is his life made a dunghill?
Ukimtazama ni mtu asiyefanya maneno yafaayo.
When you follow him, it is someone who does not do things that are good.
Amen.
Amen.
Maana mfalme alisema
Because the king said,
taifa lolote na lugha yoyote watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na wa Meshaki na wa Abednego
and every people and every nation that will speak anything amiss against that God, the God of Shadrach and Abednego, shall be cut in pieces.
watakatwa vipande vipande. Taifa lolote na lugha na kila kabila
Every people, nation, and language that will speak anything amiss,
itakayonena maneno yasiyofaa yasiyopasa juu ya huyo Mungu,
anything that do not ought to be spoken about that God,
Mungu aliyeokoa Shadraka, Meshaki na Abednego,
the God who delivered Shadrach, Meshach, and Abednego,
watafanywa kuwa si kitu.
will be made a dunghill.
Ndio ukiona mtu yuko humu
That's why when you find someone here,
kila na maisha yasiyo ya kufaa,
but has a life that is not good,
mahali watu wanabarikiwa, wanaona mema, anafanya maneno yasiyopasa.
at a place where people are blessed, people find goodness, he's doing things that are amiss.
Kutoa kwake si kule kunakopasa huyo Mungu, anafanya kutimiza sheria tu, lakini moyoni mwake anaona anapoteza.
He's giving it amiss. He's just fulfilling the law. But in his heart, he feels he's being robbed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio hafikii kufanywa kitu, anafanywa asifae,
That's why he's not made worthy. He's made useless.
ana maneno yasiyofaa,
He has things that are amiss.
anakutenda maneno yasiyopasa kwa huyo Mungu.
He has deeds that are amiss against that God, a delivering God, our God, God of the founder.
Mungu aokoaye, Mungu wetu wa mwanzilishi. Amen.
Amen.
Na ukiona ndugu anastawi,
And when you find that our brother is established
ana amani,
and has peace,
si bure.
it is not in vain.
Ukifuata ana maneno yafaayo,
When you follow him, he has things that he does right.
anakupenda ndugu ndani mwake
He loves brethren in him.
na kuhesabu wengine bora ndani mwake,
He esteems others better.
anakupenda ndugu.
He loves brethren.
Haleluya!
Hallelujah.
Si bure amani aliyo nayo, anafanya yafaayo kwa huyo Mungu, kwa uchache wake, kwa kutokuwa na vingi kwake, lakini moyoni mwake anaamini Mungu
It is not in vain. The peace he has, he does something worthy to that God in his little, without having much, but in his heart, he believes in God.
na amejitoa kufanya yafaayo.
And he has given himself out to do what is good.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona kesho manyonge yale na uchache alionao ameongezewa.
You'll find him tomorrow, the weaknesses and the deficiencies he has, it has been increased to him.
Maana Biblia inasema aliye nacho ataongezewa, na yule ambaye hana hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
Because the Bible says whoever has will be increased. And he who does not have, even whatever he has, it will be taken away.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mwingine ana vingi lakini anafanya visivyofaa.
And someone else has much, but he does not do that which is right.
Ni kule kutimiza tu sheria, wandugu waone naye ameshiriki kazi ya Mungu,
He just does it to fulfill the law. That brethren find that he has partaken in the work of God.
naye ametoa simiti 2, 5 hata ni 10, lakini sivyo alivyoagizwa na Mungu.
That he has also given 2 or 3 or 10 bags of cement. But that's not how he was commanded by God.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona katika njia zake Mungu haonekani,
You'll find that in his ways, God is not manifest.
atakatwa vipande vipande.
He will be cut into pieces.
Maana yake hataona kufanikiwa.
The meaning is that he will not find prosperity.
Kisha atakuja na mimi nami nilishiriki, mbona sioni baraka?
Then he too will come that I partook. Well, how comes I don't have the blessings?
Sisi tutashangaa, na kweli mtu naishiriki wewe imekuweje?
And you will be surprised that you truly partook. What has happened?
Mtu kama wewe ushirikie wewe tena usione baraka kivipi?
A person like you who partakes, then you lack the blessings. How?
Funga macho ndugu dada.
Close your eyes, brother or sister.
Mungu anasema ni kweli, Alishiriki lakini hakujitoa kwangu.
God says it's true. He partook, but he did not give himself out.
Machoni kwenu mliona amefanya, lakini si vile nilivyomwagiza mimi.
Before you, you saw that he has done it, but that is not how I had sent him.
Ndio maana mimi
That's why I
simukuzi.
am not glorifying him.
Na mbona yule hata anaonekana hakufanya kitu?
But how comes that one appears not to have done something?
Haleluya.
Hallelujah.
Hakufanya kitu kweli, maana hata hakutaka ajulikane amefanya kitu.
He did not do something because he did not want it to be known that he had done something.
Lakini kwa uchache wake alifanya sawa sawa nilivyomwagiza.
But with his little, he did according to the way he was commanded.
Ndio maana ninamkuza yule.
So God glorifies him.
Mimi Mungu sina upendeleo.
God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo neno kujitoa ni uaminifu maana yake.
So offering oneself and being faithful.
Kila mwanadamu anataka mema, na ni agano la Mungu mema uwe nayo, amani tuwe nayo, na ndiyo mawazo ya Mungu kwetu sisi sote.
Every human being wants good. And it's the covenant of good that you have goodness. We have peace. And those are the thoughts of God upon us.
Lakini Mungu anatafuta ni nani amejitoa, ni nani mwaminifu
But God is looking for who is he that has given himself out, who is faithful,
ambaye yuko tayari apungue, lakini ametenda mapenzi yangu.
that is ready to lack, but he has done what is right.
Aonekane si kitu, lakini amefanya mapenzi yangu.
To be seen nothing, but he has done my will.
Aonekane hafai, lakini amefanya yapasayo mbele zangu, ili nimkuze.
To be seen unworthy, but he has done what is right before me, that I may glorify him.
Wakakuzwa akina Shadrach,
So Shadrach was glorified.
walikuwa ni maliwali, yaweza kuwa walifanywa kuwa mawaziri.
They were governors. Maybe they were made king's counselors.
Walikuwa wana vyeo katika serikali ya Nebukadreza.
They had positions in Nebuchadnezzar's government.
Mfalme yule aliyewaandika kazi amewafanya kuwa maliwali,
That king that had given them the jobs and made them governors, but he was worshipping idols.
lakini anaabudu sanamu. Wakakataa kushiriki hiyo.
They refused to partake in that.
Tufute kazi, tuko sawa sawa.
Sack us, and we are very much ready.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu huo ukawafanya wakuzwe katika nchi.
With that faithfulness, made them to be glorified.
Mungu ni yule jana, Yesu, na leo na milele na milele na milele.
And God is the same yesterday, today, and forever and ever.
Amen.
Amen.
Ujaliwe uaminifu huo na kujitoa huko, Mungu ataonekana.
Be enabled that faithfulness and giving out yourself, and God will be evident.
Mungu amwanzishi ataonekana.
God of the founder will be evident.
Mungu amwanzishi ataonekana.
God of the founder will be evident.
Hata ujapochelewa ataonekana.
Even if you be late, he will still be evident.
Nyumbani mwako mama, ndio mzee ni mgumu, lakini wewe kwa uchache wako jifunze kuwa mwaminifu.
In your house, mother, maybe your husband is mean, but you with the little learn to be faithful.
Ile 100 akupayo amekuachia yeye, anaenda Mombasa kazi mpaka weekend.
The 100 he gives you, he has left for you. He's going for work in Mombasa till the weekend.
Ni 500 amekuachia, haitoshi, lakini wewe usiache zako humo, hata kama ni 100, sawa sawa na Mungu anavyokuagiza.
He has left for you 500. It is not enough, but don't forsake to give tithe, even if it's 100, according to the way God sends you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utabariki nyumba hii, maana Mungu anasema akiona mmoja mwenye haki katika nyumba hataangamiza mji huo, hata ni 100 ni waovu, lakini mmoja kuomo mwenye haki, mji huo hata uangamiza.
You will bless this house. Because God says, when he finds one righteous in a house, he will not destroy that city. Even if they be 100, they are wicked, but there is one righteous. That city God will not destroy.
Ukiona mji unaangamizwa,
When further a city is destroyed,
hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna aliyejitoa hata mmoja, hakuna atendaye mapenzi ya Mungu hata mmoja.
there is none righteous. There is no one who has given himself out. There is no one who does the will of God.
Ndio maana unaangamizwa mji.
That's why it's destroyed.
Kukawa na mmoja mwenye haki hapa, huu mji unaponywa kwa huyu mmoja, asije akapotea huyu.
If there be one righteous here, this city will be saved because of this one, lest he perishes.
Utaona wengine wanaokoka, wanakula mema ya nchi kwa ajili ya huyu mmoja.
Find that others are saved. They eat the good of the land because of this one.
Na ndivyo ilivyo, maana hata ndivyo ilivyokuwa hapa kwa nyumba ya Nabali, mtu mbaya mwovu,
And that's how it is. Because that is how it was here. In the house of Nabal, a wicked man.
lakini nyumba hiyo ikawa na baraka na kufanikiwa kwingi, maana kulikuwa na mama amchaye Mungu, kulikuwa na mama mwenye hofu ya Mungu, kulikuwa na mama mwaminifu kwa Mungu.
But that house had blessings and a lot of prosperity. Because there was a mother who feared God. There was a mother who had the fear of God. There was a mother who was faithful to God.
Mume ni mkorofi, mtukanaji, mlevi, lakini mama akamtii mumewe,
The husband was so wicked and an abuser, a drunkard. But the wife was submissive to him, and he loved her husband.
akampenda mumewe. Hakuwa akimsengenya kwa vikao vya wamama, hakuwa akimlaumu kwa mashemegi zake, hakuwa akimlaumu akienda kwao kwa ndugu zake.
She was not backbiting him. She was not blaming him to the in-laws. She was not blaming him to the brothers-in-law.
Hata akienda kutembea kwao, je, nyumbani kuna amani?
When he goes to visit at a home, is it peace at home?
Anasema ni amani tupu nyumbani.
Then she says it's peace at home.
Anajua manyonge ya mume wangu yataondoka tu.
She knows the weaknesses of my husband will go away.
Hamuneni kwa wazazi wake, hamunung'uniki kwa ndugu zake akienda nyumbani.
She does not speak ill to the parents. She does not speak ill against him to the in-laws.
Jamani, mimi nina tabu, mimi nina tabu, mimi.
That truly I have problems. I truly have problems.
Hayo alionayo mume wangu hayo hayana mwingine dunia hii.
Whatever my husband has, there is none else who has such.
Wajifedhehesha mwenyewe basi.
Now you are ashaming yourself.
Ndio hao watakuokoa ndugu zako hao.
Will your brother save you?
Si unawatia dhambini kuchukia.
You are getting them to sin, to hate.
Na watafanyaje?
And what will they do?
Hawawezi kumuokoa, lakini kumstahi, kumficha, alafu upige magoti.
They cannot save him. But you covering him up. You cover him up, then you kneel.
Bwana, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake.
Lord, you said that will save one with his house.
Niokoe na nyumba yangu.
Save me with my house.
Yeye ni mkorofi, kutoa kwa Mungu kwake ni upuzi.
He's so wicked. Giving to God to him is foolishness.
Lakini mama
But that mother
yule Abigaili akawa mwaminifu kwa Mungu.
Abigail, was faithful to God.
Wakati mumewe Nabali ni mkorofi namba 1.
At a time, the husband Nabal was so cruel.
Nyumba hiyo ikajaa kufanikiwa.
That house had a lot of prosperity.
Mwisho mama huyo akaokoa nyumba hii na kuangamizwa na upanga wa Daudi.
At the end, that woman saved the house from perishing from the sword of David.
Akaiokoa nyumba.
He saved the house.
Haleluya. Kwa kujitoa kwake na kwa uaminifu wake akaokoa nyumba hii.
Hallelujah. By giving herself out, through her faithfulness, she saved the house.
Daudi akamwambia, we,
David told her,
bahati yako, ungechelewa kunifuata ningekuja kwa mji,
you are lucky. If you are led to follow me and I come to that home, I would have started by destroying you.
ningeanza na wewe kisu shingo. Lakini enda zako na mwambie mzee wako asirudie tena.
But go your way and tell your husband not to do that again.
Nyumba ikaokoka.
The house was saved.
Wewe wasema mume wangu ni mkorofi, hajui kutolea Mungu, ndio maana tunakuwa masikini.
You say, my husband is so cruel. He does not know how to offer to God. That's why we are poor.
Toa wewe, jitoe wewe, wewe mwaminifu.
You give. You offer yourself. You be faithful.
Amen.
Amen.
Utaiokoa hii nyumba hii.
You will save that house.
Kwa hivyo Mungu anatazama chini ya jua,
Therefore, God is beholding under the sun.
ni nani mwenye akili atafutaye Mungu
Who is he seeking God?
ili adhihirike maishani.
That he may be manifest in his life.
Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu akawajalia kumtumaini yeye na kuwa waaminifu,
Shadrach, Meshach, and Abednego. God enabled him to trust in him and to be faithful.
akawaokoa, akawatukuza,
And he saved them. He glorified them.
akadhihirika maishani mwao.
He was evident in their lives.
Na Mungu Yesu Kristo ni yule jana
And God, Jesus Christ, is the same yesterday and today and forever and ever and evermore.
na leo na milele na milele na milele. Hata kwako atafanya.
He'll also do it to you.
Hata kwako atafanya.
He will do to you too, because he's not biased.
Yeye hana upendeleo yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hana upendeleo.
He's not biased.
Ndio ukisoma hapa katika Timotheo,
When you read in Timothy,
ndio wataka uvikwe taji kweli ya baraka ya amani, lakini
you want to be crowned truly, the crown of peace and blessings. But he says,
anasema hapa Mungu wetu,
our God says,
Timotheo wa pili mlango wa pili
2 Timothy chapter 2,
mstari wa 4 mpaka wa 5.
verse 4 to 5.
Tuko vitani.
We are in the battle.
Anasema hakuna aendaye vitani
He says, there is no man that warreth
tena huku washiriki, akiona watu wamekaa kwa ulevi anakaa hapo na bunduki lake,
and entangles himself with the affairs of drunkenness.
anaacha vita.
He leaves the war.
Kwa nini hakai huko katika vikao hivyo?
Why? He does not sit in those joints so that he may please the one who chose him.
Ili apendeze aliyemwajiri. Yuko wima wima saa yote
He is alert all the time
ili apendeze aliyemwajiri.
so that he pleases the one who chose him.
Na hakuna vikwaetaji,
And there is no one who is crowned,
hata kama ni mchezaji namna gani.
however hardworking he is.
Ndio utaona hata wachezaji mpira nini,
You find that even the football players,
ndio amefunga goli kweli, hata watu wameshangilia,
it's true he has scored, and people are cheering,
lakini inarudiwa kwanza tena.
but then they repeat again, okay, he has scored, but is this goal legit?
Ndio goli limeingia kweli, lakini je, ni la halali? Je, hakuwa offside?
Was he not offside?
Haleluya.
Hallelujah.
Amefunga ni halali.
He has scored. Is it a right goal?
Ndio tuko humu kweli, waungama kweli dhambi, lakini je, ni sawa sawa na Mungu alivyokuagiza?
That's why we are here. You confess sins, but is it according to how God commands you
Ndio alete uponyaji kamili.
for him to bring complete healing?
Haleluya.
Hallelujah.
Sikule kuwa nimeona wahubiri tu nikasema maneno yangu,
It's not that because I've gone to preachers all the time,
na hapo umeacha neno ambao ndio linakuhukumu kabisa, lakini wasema hata hili.
and yet you've left something that is really condemning you. But you say, now this too.
Basi utaweka viti kila siku humu.
So you'll be coming for counseling all the time.
Ni kweli wacheza kweli mipira, wafanya kweli mashauri, lakini hitaji kuvikwa ni yule anenaye iliyo kweli.
It's true you are playing the football. You are coming for counseling. But being crowned is to that one who speaks the truth.
Tusomee hapo Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for us 2 Timothy chapter 2, verse 4 to 5.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned, except he strive lawfully.
Hakuna
There is none
apigaye vita ajitaye katika shughuli za dunia
that warreth and entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him.
ili apendeze aliyemwajiri. Kwa vitani kweli, lakini ukiona watu wako kwa ulevi unaingia hapo kwanza upate mboko moja.
We are in the war, but you find people drinking, you also get into it.
Unaacha vita vinaendelea.
You leave the war going on.
Utafutwa kazi.
You will be sacked.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni sawa sana sisi wa Kristo leo
Same to us Christians today.
twapiga vita na shetani.
We are warring against the devil.
Yesu ametuita,
Jesus has called us.
anataka kudhihirika maishani mwetu.
He wants to be manifest in our lives.
Alikuita, aliniita, anataka kuhesabia haki, akutukuze.
He called you and called me. He wants to justify you and glorify you.
Lakini je, wapiga vita vizuri?
But are you warring well?
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema ungameni dhambi zenu na kwa nini na kuombeana mpate kupona.
He said that confess your faults and pray for one another.
Je, vita hivyo wavipiga vizuri?
Are you fighting that war well?
Au na mahali wafika maneno kama haya yasemeki?
Or there's a place you get and you say such like issues.
Sasa wacheza kweli, lakini taji hutapata.
Now you are truly striving, but you will not get the crown.
Maana wacheza kweli, watenda kweli la Mungu, lakini si kwa halali.
Because you are striving, you are doing that of God, but not lawfully.
Kuna haya ndani yako.
You have shame in you.
Haya, maneno kama haya ni yanene kama haya, basi una neno haya.
You feel ashamed. Such like this words. I speak such. Now, you have this word, this one.
Na Paulo alisema mimi sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
And Paul said that I'm not ashamed of the gospel, because the power of God that brings salvation.
Sionee haya Injili.
I'm not ashamed of the gospel.
Basi weza kuwa mtu wa kuweka kiti kila Jumapili.
Now you might be one coming for counseling every Sunday.
Hakuna Jumapili inakupita mpaka usongeze kiti.
No Sunday passes until you go for counseling.
Pastor Ismili uko wapi?
Pastor Smiley, where are you?
Haya, anashinda humu pale mpaka saa 12.
She stays here to 6.
Lakini je, wacheza vizuri?
But are you striving well?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni sawa hata akuonaye anasema yule
It's okay. Even he who sees you says that one, he's a good player.
ni mchezaji mzuri yule, maana hakosi mashauri kila siku, kila Jumapili.
Because he does not miss to go for counseling every Sunday.
Lakini taji ya vipa wanaofanya hivyo kwa halali,
But the crown, only those who do it lawfully are crowned.
si walio uwanjani tu.
Not those who are in the pitch.
Oh, goli imeingia, oh, goli.
Oh, they have scored, that's a goal.
Utaona inafanywa reverse review tena inafanywa.
You'll find that it's reversed. They review.
Hapana, alikuwa offside yule, inakuwa nullified.
No, he was offside. Then the goal is nullified.
Si nilikuwa amefunga ndio, lakini hakuna hukucheza kwa halali,
But he had scored, yes, but you did not play lawfully.
linaondolewa goli.
It is nullified.
Na ndivyo ufalme leo wa mbinguni.
And that's how the kingdom of heaven is.
Si kwa sababu uko humu utapata mema,
It's not because you are here.
si kwa sababu kila atiaye mkono kutia sadaka atapata mema.
It's not because everyone that stretches a hand to put the arm is have you put it according to the voice of God.
Je, umetia sawa sawa na sauti ya Mungu? Au ni shilingi umetia tu maana usionekane umepita kikapu bila kutia kitu?
Or it's a shilling that you've just put so that you are not seen to have passed the basket without putting the shilling.
Watu wakuona umetia kitu.
People to see you at least putting in something.
Hata mwingine hatii kitu anafanya kuweka mkono humo.
Some even do not give, they just put their hand.
Hakuna taji utavikwa ya baraka.
There is no crown that you'll get of blessings.
Umetia kitu sawa sawa na Mungu alivyokuagiza.
Have you put that thing according to what God sent you to do?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni sawa sawa na sauti Bwana amekuagiza.
Is it according to the voice God commanded you?
Hii zaka yako na shukurani yako ni sawa sawa na Mungu alivyokuagiza.
Your tithe and thanksgiving, is it according to how God sent you?
Watu wakatia vikapuni malaki na nini.
People put hundreds of thousands in the baskets.
Yesu akasema nyote mmetumika, lakini huyu mama mjane amewazidi nyote.
And Jesus said, you have all served, but this widow has surpassed you all.
Hii sababu nusu hii masenti
The cents that she has given, so that is what she had.
maana ndicho alichonacho na Mungu amemwambia toa, na hakuzuia, Ametia kapuni zote.
And God has instructed her to give, And she did not withhold. She has put in the basket the whole of it.
Amewazidi nyote.
So she has surpassed all of you.
Laki yote.
100,000, but that's not how God instructed you.
Lakini sivyo Mungu alivyokuagiza. Hupewi taji.
You are not crowned. Okay?
Wakashangaa na uso.
They were surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Hupati taji.
You will not be crowned
Maana hukucheza kwa halali.
because you did not play lawfully.
Kwa hivyo neno uaminifu
So the word faithfulness
ni kujitoa huko.
is offering oneself.
Ndio kulikokuwa ndani ya kina Shadraka na Abednego.
That is what was in Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ndio haleluya.
Hallelujah.
Ndio mahali pengine Bwana Yesu akasema, watasema Bwana Bwana, Bwana Bwana, sisi tulifanya miujiza na kufanya yote.
In another place, the Lord Jesus said, they will say, Lord, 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 we performed miracles and we did all.
Akatasema siwajui ninyi.
And he will say that I do not know you.
Hutujui tena miujiza yote tuliyoifanya sisi.
So you do not know us again. All the miracles we performed.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema si wote wasemao Bwana Bwana Bwana,
So that not all who say, Lord, Lord, but those who do the will of the Father,
lakini wale wafanyao mapenzi ya Baba Mungu, wachezao machezo
those who strive in masteries,
kwa halali.
lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Anania yule akasema, Bwana Petro, mtumishi wa Mungu, haya shamba niliuza, ndio haya.
Ananias came and he said that Peter, servant of God, I have sold the field and here's the money.
Akaulizwa, hii ndio fungu la ulivyosema ukiuza shamba utaleta kila kitu?
He was asked, is this the share? You said that when you sell, you'll bring the whole amount.
Ndio hiyo.
Yes, it is.
Amecheza kweli, ameleta kweli kama watu waletavyo, lakini si halali.
He has played truly. He has brought the way people bring, but not lawfully.
Hivi ndivyo hiyo kweli?
Is this true?
Ndio hiyo kabisa.
Yes, it's the exact amount.
Si mimi nilisema nikiuza shamba nitaleta kila kitu.
I said when I sell my field, I'll bring. Okay?
Roho wa Mungu akashuhudia Petro
The Spirit of God preached to Peter that day.
na kuuliza, hii ndio Mungu alikuagiza hii?
I'm asking, is this how God commanded you? Yes.
Mbona unadanganya Roho Mtakatifu?
Why are you deceiving the Holy Ghost?
Akaanguka gidii.
And he fell down.
Haya, mama naye akaja, Bwana asifiwe.
The wife came to praise God.
Mtumishi wa Mungu Petro, umemwona mume wangu ameleta kila kitu, kila kitu.
Servant of God, Peter, have you seen my husband? He has brought everything, everything.
Sasa amekuja au hajafika?
He has come. Hasn't he come?
Amefika.
Yes, he has come.
Amefika.
So he has come, yes.
Basi utuombee baraka.
Now pray for us blessings.
Baraka zipi?
Which blessings?
Kwa Mungu amba.
To the God.
Lile fungu mume ameleta ni sawa kabisa.
The portion the husband has brought, is it the exact amount?
Kumbe wameunda njama moja.
Yes, it's the whole amount. Yet they had schemed together.
Akaambiwa miguu aliyochukua mumeo ndio hiyo, na wewe watakuchukua.
She was told that the people have taken your husband here and they will take you to.
Wamemchukua wamempeleka wapi?
Take me to which place?
Kule machinjoni huko.
To the slaughterhouse. Okay?
Machinjoni tena.
To the slaughterhouse.
Na sisi tumetoa kwa Mungu, tunapelekwa machinjoni kivipi?
But we have offered to God. Why are we being taken to the slaughterhouse?
Maana hamkufanya kwa halali.
Because you did not do it lawfully.
Hamfai taji.
You do not need to be crowned.
Haleluya.
Hallelujah.
So muombe Bwana.
So you pray to God,
Bwana Mungu wa mwanzo.
the Lord God of the founder, in Christ Jesus, that he may enable you the spirit of faithfulness.
Katika Bwana Yesu akujalie roho ya uaminifu. Maana yake roho ya uaminifu.
The meaning is the spirit of faithfulness.
Shadraka, Meshaki na Abednego kwa Mungu wao wanayemtumaini wakatenda kwa uaminifu, kwa kujitoa,
Shadrach, Meshach, and Abednego, to the God they trusted in, they did faithfully by offering themselves.
wakawa tayari waungue moto.
They were ready to be consumed by the fire.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Bwana akanijalia mwaka wa 2015.
Now, the Lord enabled me in the year 2015.
Takushuhudia hata takushuhudia kwenda tu, maana aliyefanya si ni Mungu wa mwanzilishi.
I will testify to you now and then, because it's God who did that.
Karatasi yako, udongo huko nini, vyura vinalia ndani, vyura
The polythene papers were and the mud, the frogs were making noise in the house,
kile kilichoko kidogo.
and the little I had, the Lord enabled me
Bwana akanijalia kutii kwa halali.
to obey and lawfully.
Ndio nakwambia nilisikia raha ambayo sijaisikia.
That's why I tell you that I felt the peace I had never felt.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake mbali nikaa mzungu akaniambia enda ukahubiri pande hizi.
The servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu, told me, you go and preach this side.
Lakini naenda huku nasikia amani.
But I go while feeling peace.
Sikushuhudia watu huko.
I did not testify to people there.
Lakini nahubiri lakini nasikia amani sijaisikia.
But I preach and feel exceeding peace.
Hata hao watu walinishangaa sana.
These people are even surprised with me.
Nasikia amani sijasikia.
I feel exceeding peace.
Kwa ukifanya mapenzi ya Mungu ni amani tu.
When you do the will of God, you feel peace.
Nasikia furaha sijasikia.
I feel the joy I have never experienced.
Kumbe ni taji nimevikwa.
So it's the crown that I had been crowned.
Haleluya.
Hallelujah.
Taji.
A crown.
Raha hii.
This joy. I mean, hallelujah.
Haleluya. Kumbe ni taji.
So it was a crown.
Baada ya wiki mbili
After 2 weeks,
Akanambia njoo, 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 njoo.
He told me, you come back, you come.
Njoo.
Come.
Kuna nini?
What is it?
Njoo.
You come.
Waanze kujenga.
You start building.
Haleluya.
Hallelujah. Okay?
Kuna ishara imefanyika.
There is a sign that has happened.
Mara nyingi ilikuwa nikaambiwa, pastor, tutakujengea wapi?
Most of the time they used to tell me that pastor will construct for you, but they don't do it.
Lakini haleluya.
But, hallelujah.
Nami mtu akiniambia nitafanya kitu simfuati.
And for me, when one promises to do something for me, I don't follow him up.
Kuna watu wako wa kujipendekeza.
There are people here who pretend.
Hana kitu, hasikii kukupa kitu, lakini anajifunika kwako.
He has nothing. He does not feel like giving you, but he pretends before you.
Naenda lakini utaona.
I'm going, but you will see.
Basi ukae wangoja mtu aendaye, umuongoje yeye ndio ushibe.
Now you stay waiting for someone who's going. You are waiting for him to be filled.
Kwani nilikuwa namngoja yeye miaka yote ndio ninaishi.
Was I waiting for him all the years that I lived?
Hata nikose usingizi, basi ndugu ulisema ningoje.
That I lack sleep and call him that, brother, you said, I leave it there.
Mimi naviacha hapo hapo tayari. Nimeona wangapi wakisema hivi.
How many have I seen telling me that?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe ukiambiwa hivyo washika simu ngere ngere ngere.
If you are told that, then you pick your phone and call them.
Ndugu, mbona uliniambia uongo?
Brother, why did you lie to me? Oh, no.
Najua ni tabia ya asili hii.
I know it's a traditional habit.
Hata kule kwetu tuko namna hiyo hiyo.
Back at home, that's how things are.
Shangazi, shikamoo, marahaba.
That you, hi, auntie.
Husikii kumpa kitu lakini unamwambia niko hali mbaya shangazi, lakini ngoje niende utaona habari zangu.
You don't feel like giving her something, but you say that I'm not okay, but let me go. You'll see the message.
Shangazi atangoja mpaka ajue, atajua mjukuu alinidanganya.
The aunt will wait for the message, and she'll know that the grandchild deceived me.
Yaani lengo muondokee tu uende zako.
The idea is that you just go away from her.
Basi ukae wangoja mtu kama huyo.
So you stay waiting for such a person.
Huwa mwapiga simu?
Do you call?
Mimi sipigi.
I don't call.
Kwani ni deni nimemkopesha.
Is it a debt? Did I give him anything?
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuwa deni hili kwake.
Has it become a debt?
Haleluya.
Hallelujah. No.
Tangu hapo mimi si mtumwa wa watu kama hao.
From that time, I'm not a slave to such people.
Wa kujipendekeza.
People who pretend.
Watu waongo, waoga.
Liars.
Wa kujifanya
People who pretend.
wanafiki.
Hypocrites.
Basi nikose usingizi.
That I lack sleep.
Kwani miaka yote ananilisha yeye.
All the years has he been feeding me?
Kama ningekuwa namngoja yeye ndio nile singekuwa nimekufa kitambo.
If I had been waiting for him, then I would be dead long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesema utaona, basi ningoje yeye sasa.
He said that I will see, so I sit waiting for him.
Hiyo miaka yote yeye ndiye ananilisha.
All the years has he been feeding me?
Hata leo nikose usingizi.
That today I lack sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumaini Bwana Mungu wa
Trust in God of
dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
the earth and everything there in is his work.
Na wote wakao ndani ya dunia ni mali yake.
And all that dwell in the earth are his property.
Usingoje njia moja hii.
Don't wait just for one way.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wachezaji mpira
How do you play the football?
waenda kweli, lakini oh, go.
I'm going, but then you say you've scored. No, it is nullified.
Offside. Offside tena.
Offside again.
Hali ngumu ya maisha iliyo hii.
Now the hardship in life we are experiencing,
Tena watu wanatua kwa utumishi wa vitu vingi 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 vingi.
then people are made slaves to serve in many things.
Makanisani mipango mingi mingi kutoa kwa.
In churches, so many plans.
Hiyo njia ya Mungu iko, ofisi ya makarani iko, kuna wazee wana ofisi zao zingine na mitandao yao mingine na welfare, kuchosha watu tu,
There is the way of God. There is the office of the clerk. There are elders also who have their own offices with their WhatsApp groups. And welfare, just tiring people.
kufanya watu watumikie miungu ambayo haina baraka.
Making people serve the God that do not bless.
Kesho watadhani wametumikia Mungu na hakuna baraka.
Tomorrow they think that they serve God and they will not receive blessings.
Mtandao ni mmoja
We only have one platform,
huu ulio humu humu kwa
the one we have.
60
60 43 63.
43 na 63 basi. Oh, sijui Miracle Dandora welfare, hakuna kitu kama hiyo.
Okay. I don't know, Miracle Dandora Welfare, there's nothing like that.
Oh, Miracle sijui Gachie welfare.
Miracle Welfare Gachie,
Huo ni uongo, msifanye hivyo.
that is deception. Don't do that.
Ukitoa
If you give your money there, if you give your things there, you've served the devil, not God of the founder.
chako huko umetumikia shetani, si Mungu wa mwanzilishi. Usitarajie baraka huko.
Don't expect blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnachosha watu na mambo mengi na matumbo yenu kwa nini?
Why are you tiring people for your own bellies?
Huo ni ukora.
That is conship.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipeleke shilingi yako huko kwa welfare hizo ukadhani umetumikia Mungu wao mwanzilishi.
Don't take your shilling to those welfare groups and think that you've served God of the founder.
Hakuna.
There's nothing like that.
Karani yuko huku, wamewekwa huko huko.
You have a church clerk. They have been put.
Na mitandao iko.
And we have
Mtandao huko ni mmoja huko.
their pay bill number.
Zaka zako, shukurani zako, nini, kila kitu toeni.
Your tithe and thanksgiving, everything put to it.
Haleluya.
Hallelujah.
Utabarikiwa.
You will be blessed.
Lakini sijui welfare gani, sijui WhatsApp ya nini.
But I don't know which welfare. I don't know what WhatsApp group for what.
Mnatweka mizigo mchoke.
You are being burdened so that you get weary.
Kesho mtarajie kuvikwa taji ya mema ya baraka ya kufanikiwa kwa biashara zenu.
Tomorrow you expect to be crowned with blessings of prosperity in your businesses.
Mungu anasema sijui mimi mlitumikie.
God says that I do not know about that.
Amen.
Amen.
Na ukiwafuata wana namba zote za washirika.
And when you follow them, they have the contact of all the church members.
Namba zote za washirika wanazijua.
All the contacts of the church members, they know.
Wanafanya kupiga simu ngerengere, mbona wewe hujaleta yako?
They just call, why have you not given your contribution?
Na wewe mchango wako mbona hujaleta?
How comes you've not received your contribution?
Mchango gani?
Which contribution?
Haleluya.
Hallelujah.
Wana simu zote za ziko hapa.
They have all the contacts.
Kuchosha watu.
Just tiring people.
Hizo ni mbio ambazo hazitakuokoa.
Those are stripes that will not save you.
Tusomee.
Read for us.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned except he strive lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ujaliwe kujitoa kwa la moja la Mungu.
Now, you be enabled to give yourself to the word of God.
Ucheze kwa halali, uungame kwa halali, upende ndugu sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
You strive lawfully. You confess lawfully. You love brethren according to the will of God.
Utavikwa taji ya uzima, utafikia kupona kamili, maana ndani mwako hamna hila.
You will be crowned the crown of life. You'll get to perfect healing because in you there is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nachekea dada mwenzako vile unavyomchekea hapa nje, hata ndani kuwe ni upendo huo huo.
You laugh with your fellows, and the way you laugh, even inside there's that love.
Lakini si kucheka hapa mdomoni na ndani wasema mtu yule alionifanyia yule, utavikwa taji.
But no, not just the lip service. And inside you are saying that person, whatever he did to me, you will not be crowned.
Mwili huu hautakuwa na uzima kamili, maana una uchungu.
This body will not have perfect life because you have bitterness.
Haleluya. Unaishi maisha ya hila,
Hallelujah. You are living a life of guile.
na mwenye hila hunaswa na Mungu mwenyewe.
And one who is guileful is snared by God himself.
Ni upendo kutoka ndani ya moyo, ni amani kutoka ndani ya moyo.
It is love from deep down your heart. It is peace from deep down your heart.
Utavikwa taji ya uzima kamili.
You will be crowned. The crown of complete wholeness.
Utavikwa taji ya uzima kamili.
The crown of complete wholeness.
Utavikwa taji ya uzima kamili.
You will be given the crown of complete wholeness.
Maana kanasema mnapoomba na kusali, aminini kwamba mmepata navyo vitakuwa vyenu.
Because you say that when you stand to pray, believe that you have received and they shall be yours.
Na mnaposali sameheni msio na neno juu ya mtu.
And when you pray, forgive if you have aught against any.
Vile unavyochekea jirani yako, vile unavyochekea mumeo na vile unavyochekea mkeo, iwe hivyo mpaka ndani.
The way you love to your neighbor, the way you love to your husband, the way you love to your wife, let the laughter come from inside.
Si tena una mpango wa kando, wamchekea kihila tu, wamsifu yeye ni wa ajabu kihila tu, na una maajabu mengine huko.
Know that you have a side lover. You are just laughing to him guilefully. You are praising that he's wonderful guilefully, and you have other wonders.
Utavikwa taji.
You will not be crowned.
Hivyo viungo vitapigwa na Mungu mwenyewe,
Those organs will be punished by God himself.
vitafanywa si kitu.
They will be made useless.
Oh, niombeeni, maana mwili umekufa.
Okay, pray for me, because my body is dead.
Ni Mungu mwenyewe amefanya hivyo.
It is God himself who has allowed that.
Hukupewa viungo vitumikie kwa anasa, kwa uovu.
You are not given the organs for you to go fornicating.
Utafanywa kuwa si kitu, jaa.
You will be made a dunghill.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafanywa kuwa jaa, usifae kitu.
You will be made a dunghill, unworthy person.
Shetani hakufanya hivyo, lakini hutendi dhambi.
The devil to make you that way. But you don't commit sin.
Wandugu wataomba, utapona, utafufuka.
Brethren will pray and you will be healed in the name of.
Lakini wewe umekufa hivyo na ni dhambi iko.
But you are dead like that, and it's because they sin.
Ndio kinasema chuo, mtu akimkosa mwanadamu mwenzake, Mungu atamhukumu huyo mtu.
That's why the Bible says that when one wrongs a fellow human being, God will judge that person.
Na je, ukimkosa Mungu, ni nani atakuokoa?
But if you wrong God, now who will vindicate for you?
Na umekosa huyo Mungu mwenyewe.
Yet you've wronged God himself.
Ndio wataita wandugu waombe hata majasho, umekosea huyo Mungu mwenyewe sasa.
That's why they will call brethren. They pray even until they sweat. But you've wronged God himself.
Na ndio wengine wametoa bidii hiyo mmo kanisani, kufanya maneno makusudi,
And that's why some are so diligent in that, to do things Deliberately.
Kuweka mpango ya kando makusudi, tena kusema njoo kanisani tuabudu.
Having side lovers deliberately, again you say that let's come to church so that we may worship.
Wajivunia mwili huo.
Now you are boasting about your body.
Haleluya.
Hallelujah.
Okay.
Sawa.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
Now,
ukikosea mwanadamu mwenzako, Mungu atamhukumu mtu.
if you wrong your fellow human being, God will judge him.
Lakini Mungu ni nani utamuomba?
But God, who will you pray to?
Ndio muwe humu watu wenye hofu ya Mungu.
So you should be here, people with the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Mjaliwe kuwa waaminifu.
You be enabled to be faithful.
Aliye mwaminifu kidogo atapewa kuwa mwaminifu kwa makubwa.
He who is faithful with the little will be made faithful with the much.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo katika Luka 16:10.
That's what he says in Luke 16:10.
Yeye aliye mwaminifu kwa madogo atapewa kuwa mwaminifu kwa makubwa.
He who is faithful with the little will be entrusted with much.
Yeye aliyekuwa mwaminifu kwa mali ya udhalimu
He who was faithful with wealth gotten out of oppression will be made faithful even in righteousness.
atapewa kuwa mwaminifu hata kwa mali ya haki. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mtu hata humu humu kwa mali ya haki hana uaminifu, maana yake huwa haanzi humu.
If you find someone here, he's not faithful with the righteous, that means that he has not started it here.
Tangu huko baba na mama hakuwa mwaminifu, kwa udhalimu hakuwa mwaminifu, ndio hata hapa kwa haki hafanyi uaminifu.
Right from his father and mother, he was not faithful. He was not faithful. That's why he cannot do justice here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema hivyo chuo.
That is what it says.
Tusomee hiyo Luka tumalize.
Read for us, Luke, we wind up.
So muwe humu, Mungu awajalie.
So be here, God to enable you.
Usidharau, usione baraka zile, maana una vingi.
Don't despise. Don't see blessings that because you have plenty.
Mwenye vingi kwa vingi vyake apewe uaminifu.
He who has much, with the much he has, he be faithful.
Mwenye vichache kwa uchache wako tenda kwa uaminifu, utavikwa taji.
One with the little, with the least, you be faithful. You will be crowned.
Amen.
Amen.
Mwenye vingi kwa vingi vyake atende kwa uaminifu, na mwenye vichache kwa uchache wake atende kwa uaminifu.
He who has much with your much, to do rightfully, and one with the little, with his little, to do it lawfully.
Mungu hana upendeleo.
God is not biased.
Taji utavikwa.
You will be crowned.
Wakibarikiwa wenye vingi, maana wametenda kwa uaminifu, we nawe kwa vichache vyako umefanya kwa uaminifu.
When those with much are blessed, because they did it faithfully, you too with your little, you've done faithfully, it's the same wage.
Dinari ni moja. Aliyekuja saa 1
He who came at 7, and at 9, and at noon, one who came at 3, and at 5.
na saa 3, saa 6, saa 9 na saa 11, dinari ni moja, maana walitimiza Bwana alivyoagiza.
It's the same wage, because they have fulfilled according to what the Lord commanded them.
So usiweke mkono wako nyuma ukasema wenye vingi na wafanye, mimi changu ni kichache.
So don't withhold, refrain your hand and say, let those who have much give. I have little.
Wakitoa zaka zao nononono, we nawe mia yako usizuie.
When they give their much tithe, you too with your 100 do not withhold.
Wakipewa haja za moyo yao, wewe nawe Bwana atakupa haja za moyo wako,
When they are granted their heart desires, you too, the Lord will grant you your heart desires.
hata kuacha.
He will not leave you,
Lakini wazuie hata kile kichache.
but to withhold even the little.
Wasema Bwana akinipa 1000, ikiwa hii moja moja hii kwako ni waona ni nyinyi ndio roho yako kabisa, Mungu anajua hata hiyo 1000 utaweza.
You say, if the Lord gives me 1,000, if the 100, you feel that that is what you treasure. Now God knows that even if you get 1,000, you will not give.
Tusomee hiyo Luka tumalize.
Read for us Luke, we wind up.
16 mstari wa 10 uteremke.
Chapter 16, verse 10 onwards.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
He that is faithful in that which is least is faithful also in much. And he that is unjust in the least is unjust also in much. If therefore ye have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? And if ye have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which is your own?
Uaminifu kwa vya mwingine, kwa jirani, kwa mkeo, kwa mumeo, kwa wazazi, nawe utapewa vyako mwenyewe kesho.
Faithfulness in another's, your neighbor, to your wife, and to your husband, to the parents, and you'll be given your own.
Ikiwa hivyo baba unaharibu hivi, vya mama unaharibu,
If you are destroying what is your father's, you are destroying what is your mother's,
lakini vyako wataka ujitunze.
but you want to keep yours.
Hapo unaharibu mali ya baba.
Yet you are destroying your father's property.
Uko shuleni waweza sema uongo kwamba baba huku kuna michezo, kuna safari ya kwenda sijui Malindi, patikana 5,000.
You are in school, you can speak lies that we are having sports, that we are having a tour to Malindi, you have to give 5,000, yet their own plans.
Kumbe ni mambo yako. Wataka baba akutumie hela huko chuoni
You want your father to send you the money at school
uhonge wasichana.
so that you bribe girls.
Baba akope, aingie deni.
The father to borrow, get into a debt.
Hata mwenyewe alikuwa amepanga angaa mwezi huu, angaa najua mwanangu nilimtuliza mwezi uliopita, angalau angaa wacha niwekeweke hii, angalau hata angaa nifanye kitu kimoja cha nyumbani.
Maybe he had planned that he had given you enough last month, but at least let me save this. That at least I do something at home.
Mara ngere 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 ngere, kuna nini tena?
All the time you are calling. What is it again?
Basi kuna safari huku.
But we are having a tour.
Kumbe ni safari zako.
Yeah, there's nothing like that.
Lakini kesho wewe wataka ukiwa kazini, ukipanga yako yao,
But tomorrow, you want, when you are employed, when you plan your plans, they come to pass.
na hapa huko mwaminifu ulitia mwingine madeni ambayo hangekuwa nayo.
And yet here you are not faithful. You get someone into debt that he could not have had.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Ndio unaona vijana wengine wanasumbuka humu, wamepata kazi, wamepewa ulevi ngii, tamaa za wasichana ndi lengo, wasifanye maendeleo yoyote yale, maana walituka mizigo wazazi wao.
That's why you find that the youth are really troubled. They get employment and they get to drinking and they lust for women so that they don't do any development because they burdened their parents.
Hata baba angenunua angaa suruali hakuweza.
The father could even have bought a trouser, he could not.
Hata kama ni kusomesha babake fulani, kwani sisi hatukusomesha?
Even if it is educating the father to sew, it is the same shirt every day.
Shati ni hiyo kila siku.
Okay?
Kumbe anaporwa na watoto,
Yet he's being robbed by the children.
kesho zimeisha.
Tomorrow the money is finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazazi hawanywi hata maji, zinaenda mashimoni tu, wengele za betting, wengele shimoni huu.
The parents do not have even going to betting, taking the money to betting. Okay?
Nasomesha mwanangu yuko chuoni, yuko koleji.
Yes, I'm educating. My child is in university. It's in college.
Wamama hawapumziki, wanakula kwa tabu, na pengine hata wangekaranga.
The mothers do not rest. They eat the food, and maybe they could have fried.
Kesho utakuja pata kazi.
Tomorrow, you will get a job.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe utakuja pata kazi kesho, lakini wataka wewe ufanye maendeleo.
You will get a job. But now you want to do progress.
Utapewa ulevi, pewa miraa, wa wanawake.
You'll be made a drunkard and chewing cud and the adultery.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukizipata kuna suka shida hii.
When you get the money, something comes up.
Vile alivyofanya baba aishi kwa tabu na hangeishi kwa tabu,
The way you made your father live in problems and he could not have lived that way.
wewe nawe utakuja pata, kwa sababu huko mwaminifu kwa cha mwingine,
Now you too will go through the same because you are not faithful to another.
na wewe nawe hutapewa mali iliyo yako.
You too will not be given your own riches.
Hata ujapoipata utaona unapewa matumizi ya anasa.
And even if you get, you'll be made to use it, spend it wastefully.
Watu washangae na ndugu yule na mzee yule
And people will be surprised, and that elder and that,
anashindwa hata maendeleo. Kwa nini?
why is he not progressing?
Na kazi alionayo ni ya kufanya maendeleo.
And the job he has, he should be having development.
Kumbe umepewa anasa fulani, ni ya kula, ni ya kunini.
Yet you've been made maybe an addict of something.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana ulihangaisha wazazi,
Because you really trouble the parents.
hukuwa mwaminifu.
You are not faithful.
Ndio ni mambo ya kutubu hayo.
Those are issues to repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Roho anaonya, nami linijialo ni maonyo, sitaacha.
That's why the Spirit is warning. And whatever I have to warn, I will keep warning.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo kesho usiseme sikusikia,
The idea that tomorrow you don't say that I did not hear.
kesho usiseme sikusikia.
You don't say I did not hear.
Ndio umuomba Mungu, mimi nijalie na muniombee, nijalie nisiache neno lako kuanguka chini, ambalo ni la kuokoa watu wako, liwe ni la maonyo, liwe ni la mafundisho.
That's why I pray to God that you enable me, pray for me. That enable me not to leave your word to fall that is saving to your people. Be it a warning, be it a teaching, hallelujah.
Haleluya. Liwe ni la unabii, liwe ni elimu ya Mungu, nisiliache likaanguka chini kwa kuogopa sura za watu.
Be it a prophecy, be it the teaching of God. I don't leave it to fall by fearing the people's faces.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio likinijia ni maonyo naonyo,
That's why when I feel like warning, I warn.
na ni Bwana anitiaye nguvu, mniombee.
And the Lord who strengthens me, keep praying for me.
Kanisa la leo duniani linataka maonyo.
The church today, the world needs prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamehubiriwa ishara na wameziona, lakini hawatoki dhambini.
They have been preached to about miracles, and they have seen them, but they don't come out of sin.
Wamekuwa uwanja wa shetani.
They have become a field of the devil.
Ulimwengu wa leo ni wa maonyo.
The current world needs prayers that people's souls may be saved and go to heaven.
Roho za watu ziokoke ziende mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri msiogope makanisani.
Preachers do not fear in churches.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu, barua ziko hapa.
So as we pray unto our God, prayer requests are here.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to grant them their heart desires.
Na Kongo ile tuzidi kuiombea.
And let's pray over Congo.
Vita bado vinaendelea, maelewano bado hayajafikiwa, lakini ndugu zetu wako humo humo.
The war is still going on. They have not reached an agreement. And our brothers are there.
Mungu amewafunika, wako humo humo.
God has covered them.
Amen.
Amen.
Na kwa ajili yao hao, nchi ikiwa na mmoja atafutaye Mungu haitapotea.
And because of them, if a nation has one who seeks God, it will not perish.
Bwana atawaokoa Kongo na watapata amani kama nchi zingine.
The Lord will save Congo. And they will get peace like other nations.
Maadamu wamepokea Mungu wa mwanzilishi huyu, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu, mwanzilishi na mama yetu, amani itapatikana, maana wamempokea Mungu huyu.
Provided they have received God of the founder, God of Abraham and Isaac and Jacob, God of our father, the founder and our mother, peace will be found because they have received that God.
Tuwaombeeni Bwana apatanishe wakuu wa nchi
Let's pray for them that God may enable the leaders to reach a consensus.
wanaolizozania, Bwana wapatanishe, maana wale ni watu wa Mungu, waliumbwa na Mungu.
Whatever they are fighting for, God to enable them reach an agreement, because they are God's people. They were created by God.
Kile wanachokizozania Bwana awaokoe, awapatanishe, awape amani.
Whatever they are fighting over, God to enable them reach an agreement and give them peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa tuongea kila wakati na ndugu Petro, amepona stroke, anaongea, tunaongea na yeye hata jana.
I communicate with the brother Peter all the time. He's healed of stroke and he can speak. I speak to him even yesterday, we communicated.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Ameponya ndugu Petro.
Brother Peter is healed.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Kwa hivyo Mungu yule aliyeonekana kwa ndugu Petro,
Therefore, that God who was manifest to Brother Peter, let's also pray for Pastor Jimmy Karisa that God may perfect the healing.
tumuombee Pastor Jimmy Karisa, Mungu atimilize uzima. Naye ameanza kufunguka, kuongea na kutembea, na vita vilivyokuwa vikubwa.
He can now speak. He's able now to even walk. The war was so great.
Mungu atakase, aponye, atimize uzima.
God to sanctify and heal and give perfect healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana atafanya.
And the Lord will do it.
Aliyefanya kule atafanya na
He who did to him will do to us too.
kila mwenye dhiki, kila mwenye dhiki popote pale na ameamini maombi, msaada wake uko kwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi.
Everyone with the tribulation, wherever he may be, and has believed in the prayers, his help is in the God of Jacob, God of the founder, the Lord to save him
Bwana amuokoe na kumuinua popote pale alipo, hata kama yuko msitu gani, lakini huko kwa msituni huko anaita Mungu wa Bwana amuokoe.
and uplift him wherever he is, even whatever bush he's in. But in that bush, he is calling on God of God to save him.
Maana aliyemfanya aende msituni huko kutafuta uzima wapi na wapi,
Because whatever made him to go in the bush, to seek for wellness wherever place, all that is just wandering.
kote ni kutapatapa, lakini mtu amekumbuka Mungu, niombeeni.
But one who has remembered God, pray for me.
Huwa mimi namuombea kwa nguvu zote.
I always pray for me with a lot of power.
Yuko huko kweli, lakini amekumbuka kuna Mungu awezaye.
He's there truly, but he has remembered that there is an able God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuwaombeeni Bwana awatimizie haja za mioyo yao, walioleta vilio vyao.
Let's pray for them that God may grant them their heart desires and answer the cries.
Na Kongo Bwana aipe amani.
God to give peace to Congo.
Mungu atuokoe na kila neno lisilo la kufaa.
God to save us from everything not good.
Bwana atuokoe nayo.
God to save us from it.
Tena tutangulie kumuomba Bwana Mungu
And let's pray unto God
mwaka huu angaa atupe mvua ya chakula.
this year at least to give us rain for food.
Tumwambie ni Bwana tusamehe,
Let's pray to God that he forgives us because we've sinned against him.
maana tumekutenda dhambi. Ila tunakusihi Baba wa mbinguni,
But we beseech you, Lord in heaven,
ukatujalie rehema zako angalau.
at least have mercy on us.
Kote hakupata mvua ya chakula,
Every place that did not receive rain for food, that at least we receive rain for food.
angaa tukapate mvua ya chakula. Kwingi kwingi hapa watu walikosa, lakini Bwana atupe mvua ya chakula.
Many places around here, many missed. But God to help us have rain for food.
Rehema zake zishuke, yeye Mungu wetu azishushe
His mercies to descend, that he may descend his mercies
kwa wakubwa kwa wadogo, atupe mvua ya chakula
to the young and old, and give us rain for food
kote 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 duniani,
to all the places
kwa rehema zake, kwa huruma zake.
by his mercies, through his mercies.
Na Bwana Mungu wetu atafanya.
And the Lord God will do, and you have your own issue,
Na una lako tia hapo ndani.
include it.
Bwana Mungu wetu atafanya kazi.
The Lord our God will work.
Maana yeye alisema, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said that ask and you will receive, knock and it shall be opened to you, seek and you will find.
Utaona unapoamini moyoni mwako.
You will find when you believe in your heart.
Kwa hivyo tugeuke, tumuombeni Mungu wetu.
So let's turn and pray unto our God.
Amen.
Tukiomba hivi, Bwana Mungu wetu amesikia.
We believe when you pray like this, the Lord our God has heard.
Bwana Mungu wetu amesikia.
The Lord our God has heard.
Bwana Mungu wetu amesikia.
The Lord our God has heard.
Maana yeye alisema, ombeni lolote kwa jina langu nitalifanya.
Because he said that ask for anything in my name, and I will do it.
Baba Mungu atukuzwe ndani ya Kristo Yesu Bwana wetu.
That the Lord God may be glorified in Christ Jesus our Lord.
Utukufu apewe yeye.
Glory to be given to him.
Na waomba tusimame.
I request that you stand.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Nakutukuza Baba, maana ni rehema zako. Nashukuru Mungu uliye mbinguni. Sante Baba kwa wema wako. Sante Baba kwa uwezo wako Baba. Sante Mungu wa mwanzilishi. Tunakutukuza Baba. Tunaamini yeye Mungu. Kila mmoja aliyeleta ombi lake, kila mmoja ambaye ameleta barua yake mbele za mtumishi wako. Tunakushukuru Baba kutimizia watu wako, kuwapa haja za mioyo yao. Utukuzwe Mungu le juu. Asante Bwana Yesu, maana wewe unatenda. Asante Bwana Yesu kuwatimizia ndugu zetu, kutuponya hata roho mbaya. Tunashukuru Baba kutujalia moyo mpya. Asante Yesu, utukuzwe Baba. Asante Baba kuponya watu wako. Asante Baba kutimiza kila ombi. Asante Baba kuwapa haja za mioyo yao watu wako Baba. Tunakushukuru Baba, asante. Mzidishie mtumishi wako, mfunike na mbawa zako, mfunike na utukufu wako, umjalie uzima na usalama utokao kwako. Mungu nakushukuru, asante Baba. Nyumba ya mwanzilishi wako kazidi Baba kuwatia nguvu, kazidi Baba kuwapa maisha marefu, kazidi Baba kuwabariki, kazidi Baba kuwafinika. Ninashukuru, asante. Ninashukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninaamini Mungu umetenda kila neno ambalo tumeliombea. Mungu, tunaamini, tuna hakika Mungu wa mwanzilishi umetimiza. Tuna hakika Mungu wa mwanzilishi umeondoa vita. Tuna hakika Mungu umeleta amani nchi ile Baba. Asante kutenda Baba. Tazame ibada hii tumeanza mikononi mwako. Sasa hii Baba tunairegesha mikononi mwako Baba. Baba, safirisha watu wako kwa amani, uwalinde, uwaongoze, uwajalie safari njema. Nashukuru, asante kwa kule kutenda na kule kutimiza. Ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu. Nashukuru Baba.
Amen.
Asante Mwokozi.
Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless us so much.
Ulishinda, mauti ulishinda, Bwana Yesu ulishinda.
Wakuu wa makuhani walimkamata Bwana wakampeleka kwa